Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان اليليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى، amesema mtunzi rahimahullah ta'ala fi alqa'idati al'ashira, katika kaida ya 10, albayinatu 'ala almudda'i walyaminu 'ala man ankara fi jami'i alhuquq wad-da'awa wa nahwiha. Tulitangulia kuizungumzia kaida hii ambayo mtunzi rahimahullah ta'ala ameizungumza kwamba ni kaida ya 10, nayo ni kaida yenye kusema albayinatu 'ala almudda'i, ubainifu uwe unatoka kwa yule mwenye kudai maelezo, waliyaminu ala man ankara, na kiapo atakula yule ambaye amekemea maelezo hayo, hajataka kuyatoa maelezo hayo. Fi jamii alhuquqi, kaida hiyo itafanya kazi katika haki zote, masala ya madai ya haki zote, wadaawa, na mashtaka yote ambayo yananuliwa, wa nahwiha, na mfano wa maelezo hayo. Qal, akasema wa hadha aslun, na msingi huu nabaha an-nabii sallallahu alayhi wasallama, ametolea maelezo na kutanabahisha Mtume sallallahu alayhi wasallama, haithu qala, wakati aliposema Mtume albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankara, au walyaminu ala almunkir, ushahidi atatoa yule ambaye anatoa mashtaka na kiapo atakula yule ambaye anapinga mashtaka hayo. Hadithi hiyo rawahu al-Bayhaqi bi isnadi sahih, ametaja Imam al-Bayhaqi kwa mategemezi yaliyokuwa sahih, wa asluhu fi sahihain, na hadithi hii asli yake iko katika sahihain. Hakusudii mtunzi rahimahullah ta'ala ya kwamba hadithi hii iko katika sahihain kama ilivyokuja hapa nafsi yake, la, bimaana hadithi hii iko katika sahihaini, yani mfano wake, na anakusudia kile kisa cha Ash'ath alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa anashtakiana yeye na mwenziwe kuhusiana na masala ya kisima. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yaminuka, akamwambia bayinatuka au yaminuhu, toa ushahidi au alikiapo huyo mwenzio. Waqad ajma'a ahlul ilmi ala hadha al-asl, na wamekubaliana wanavyuoni kuhusiana na msingi huu, alladhi yahtajuhu alqadhi, msingi ambao anaohitajia qadhi, wal mufti, na mufti, wa kullu ahadin, na kila mmoja katika hao, yani miongoni mwa watu ambao wanahusika katika masala hayo ya kutoa mashtaka mbalimbali. Waqad qila fi tafsiri qawlihi ta'ala, na vile vile kwa munasaba wa umuhimu wa kaida hii pamezungumzwa ya kwamba maana na tafsiri ya tamko lake Allah aliposema wa atainahu alhikmata, na huyu Daud tulimpa hikma, wa fasla alkhitab, na tukampa vile vile fasla alkhitab. Nini fasla alkhitab? Qala ahlul ilm anna fasla alkhitab huwa albayinatu ala almudda'i, ya kwamba fasla alkhitab ni ule ubainifu ambao anatakiwa autoe yule mwenye kuleta mashtaka, Walyaminu ala man ankara, na kiapo akitoa yule ambaye yani amepinga mashtaka hayo. Na tulieleza katika wiki iliyopita nyuma ya kwamba tafsiri hii ameitaja al-Imam al-Qurtubi mfano wake, na akaiegemeza kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, na vile vile akaiegemeza kwa Shuraih al-Qadhi, na akaiegemeza kwa al-Imam al-Sha'bi wa Qatada rahimahumullah ta'ala wa radiyallahu an Ali ibn Abi Talib. Qal, akasema lianna bihi tanfasilu almushtabihat, kwa sababu kwa kaida hii ndiyo yani yanatengana yale mambo ambayo yanafanana. Kama kuna jambo ambalo linafanana lina shubha ndani yake, linakuwa linajitenga. Watanhallu alkhusumat, na hapo vile vile ndiyo kunakuwa kunafunguliwa ule mzozo ambao ulikuwa umejifunga asili yake hapo mwanzo. Wala shakka anna dhalika dakhilun fi fasli alkhitab, hakuna shaka ya kwamba kaida hii au msingi huu unaingia katika tamko lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema faslu alkhitab. Faslu alkhitab maana yake ni kuchambua yale mazungumzo yanapozungumziwa. Kwa hivyo katika namna ya kuchambua mazungumzo yanapozungumziwa, vile vile miongoni mwa aina za uchambuzi ni albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankara. Kwa hivyo akasema lianna fasl alkhitab a'ammu min dhalik, kwa sababu fasl alkhitab, uchambuzi wa mazungumzo, ni hali ya ujumla zaidi kuliko yani msingi huu ambao tumeutaja. Fakullu man idda'a aynan, yeyote yule ambaye atakayedai maelezo, atakayedai haki, dhati ya kitu, gari, simu, ardhi, nyumba wa hakadha, inda ghairihi, akaidai haki hiyo kutoka kwa mwingine au ambayo iko kwa mwingine, au dainan, au anadai ya kwamba mtu anamdai, ala ghairihi, dhidi ya mwingine, anadai ya kwamba fulani mimi namdai, kaleta mashtaka hayo, au haqqan min alhuquqi, au haki yoyote ile miongoni mwa haki, ala ghairihi, dhidi ya mwingine, fa alayhi albayina, lazima atoe ubainifu. Ambaye anadai masala hayo lazima atoe ubainifu. Wa hiya, na ubainifu, kullu ma abana alhaqa, ubainifu ni lile jambo ambalo kila kitu ambacho kitakachobainisha haki, ushahidi, nyaraka, viapo, wahakadha, na mfano mambo hayo. Ubainifu ni kila jambo ambalo utabainisha haki. Na maelezo haya ndivyo alivyoelekeza al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika I'lam al-Muwaqqi'in, kwa sababu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika I'lam al-Muwaqqi'in mjalid wa kwanza ukurasa wa 71 ameeleza ya kwamba baadhi ya wanavyuoni wa fiqh au wengi katika mafuqaha wao wamekwenda katika milwal inayoeleza ya kwamba yani albayinatu, wanavyuoni wa fiqh wamehusisha na mashahidi, ashahidaini au yaminun wa shahid au ashahid wal yamin hakadha, kiapo na mashahidi. Wengi katika wanavyuoni wa fiqh wameelekeza ya kwamba albayina inayokusudiwa hapa ni ule ushahidi unaotolewa na mashahidi wawili au shahidi mmoja na kiapo. Lakini kama alivyoeleza mtunzi hapa na kama alivyokariri al-Imam Ibn al-Qayyim katika I'lam al-Muwaqqi'in, anna al-bayyinata kullama wa hiya kullu ma abana al-haqqa, ni kile jambo ambalo litabainisha haki, hiyo ndio baina, hata kama sio shahidi. Wakati mwingine kama alivyoeleza al-Imam Ibn al-Qayyim huko katika I'lam al-Muwaqqi'in ya kwamba wakati mwingine inawezekana ikahitajika hali ambayo sio ya shahidi, yani hakuna mashahidi. Kwa mfano kama alivyosema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, anasema katika I'lam al-Muwaqqi'in, katarjihi shahidi al-hal, kama kutia nguvu ushahidi wa hali ilivyo. Kwa mfano akasema ala mujarrad al-yadi fi suratin man ala ra'sihi imama wa biyadihi imama, mtu kichwani kake kavaa kilemba na mkononi kakamata kilemba anakimbia nacho. Au kwa kwetu sisi mtu kichwani kavaa kofia Na mkononi ana kofia anakimbia naye. Kisha akasema wal akharu khalfahu makshufu ras ya'tu ithrahu ay khalfahu, na mwingine yuko nyuma yake anamkimbiza huko, bimaana anadai kilemba chake ambacho kakikamata mkononi yule. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anaelezea katika maelezo yake kwamba hii ni shahadatul hali, ni ushahidi wa hali ilivyo, sura ilivyo. Akikamatwa huyu na pengine yule ambaye anamkimbiza anajulikana kama ni masallah, mtu ambaye ada yake sio makshufu ras, anakuja msikitini kavaa kofia, kavaa kilemba, wahakadha, anajulikana kama ada yake ni rajulun salih, ni mtu mwema. Kwa hivyo ikiwa atakuwa anadai kilemba chake kwa mtu ambaye akakamata kilemba mkononi, hii ni shahada au ushahidi ambao unampa nguvu katika hali. Moja kwa moja ataulizwa yule ambaye kakamata kilemba kile katika hali ya mkononi, huyo ya kwamba anadai kilemba chake ambacho wewe umekikamata mkononi, wewe kilemba hicho umekipata wapi? Bimaana hatutohukumu ya kwamba yule aliyekamata mkononi kilemba ni chake, japokuwa asli ya masala ni kwamba kuhukumu mambo kwa mtu ambaye kakamata kitu, ambaye kavaa kofia, tutamhukumu kofia yake. Yote sote msikitini hapa, kila mmoja kofia yake. Akiingia mtu akisema huyu kofia hii yangu mimi, tutamdai ubainifu huyo alosema. Lakini katika hali hii ambayo tumehitaja mfano wake, Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema kwamba tumdai ubainifu huyu ambaye kafanya kakamata mkononi, shahadatul hal alhal. Kwa hivyo hapa maelezo ambayo kayaashiria mtunzi rahimahullah ta'ala ya kwamba hakuna maana ya kwamba albayina ni kwamba ni ushahidi ambao wanaotoa mashahidi wawili au na kiapo peke yake, la, bali albayina hiya kullu ma abana alhaqa, ni kila jambo ambalo litabainisha ukweli linaingia katika albayina. Wayakhtalifu nisabuha biikhtilafi almashhudi alayhi, na itatofautiana kiwango chake kwa kutofautiana kile ambacho kinacho au kwa yule ambaye anatolewa ushahidi dhidi yake. Inajulikana kwamba tulitangulia kusema kwamba tuna almudda'i walmudda'a bihi walmudda'a alayhi, na hayo tulieleza kwamba itategemea na kile ambacho kinatolewa mashtaka, italingana na kiwango kwa mujibu wa ushahidi, kwa mujibu wa kesi ndivyo utakavyotakiwa ushahidi. Fa in lam yati bibayinatin, kama hajaleta bayina, yani ubainifu, tashhad bisihhatihi, tashhad bisihhati da'wahu, kama hajaleta ubainifu ambao unaleta ushahidi wa mashtaka yake, hajatoa ushahidi, hana ushahidi, fa'ala al-akhar al-yamin allati tanfi madda'ahu al-mudda'i, anayetolewa mashtaka dhidi yake anatakiwa sasa ale kiapo ili apinge kwa kiapo kile mashtaka yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ash'ath, bayinatuka au yamina. Moja, ima utoe ushahidi. Ukitoa ushahidi ukitosheleza, khalas, hatuhitaji kiapo chake, moja kwa moja tunakupa. Kama ushahidi haujitosheleza, naam, masala hayo yatakuwa ndani yake bado yana mzozo. Kwa hivyo atatakiwa ale kiapo, anashtakiwa. Wakadhalika idha thabata alhaqu fi dhimmati alinsan, vivyo hivyo masala hayo yataelekezwa kwa yule mtu ambaye ikithibiti haki juu ya dhima ya mtu fulani, thumma iddaa annahu kharaja minhu biqada'in, kisha akadai ya kwamba haki hiyo imeshaondokana na yeye kwa kuilipa. Bimaana aliposema biqada, hapa mtunzi rahimahullah ta'ala anakusudia moja kwa moja dhima hii ni deni. Kwa mfano, mtu kakopeshwa na yeye mwenyewe akakiri kwenye mahakama ya kwamba alinikopesha, lakini akatoa madai ya kwamba nilimlipa, alinikopesha kiasi kadhaa, Ndiyo, lakini nilimlipa. Au akasema yeye mwenyewe kasema kanisamehe, kathibitisha mkopo, lakini karudisha hoja, kasema mimi nimemlipa, au vile vile yeye mwenyewe kasema nisamehe. Hapa nani anatakiwa atoe ushahidi? Ya ikhwadha alislam, nani anatakiwa atoe ushahidi? Naam, ambaye kakubali deni, ambaye kakubali deni, kwa maana almudda'i, yule aliyekwenda kumshtaki haki yake imethibitisha, albaina imethibiti. Kwa maana hiyo, miongoni mwa dalili za kuthibitisha baina wa hiya aqwa dalala aliqrar. Hapa wanaviona nasema ya kwamba miongoni mwa dalili kubwa za kuthibitisha mashtaka ni kukiri kwa mtu. Ikiwa atakiri, naam, thabata. Kwa hivyo hapa ndo maana akasema thumma daa annahu kharaja minhu biqada, akadai yule mtu kwamba dhima hiyo ishaniondoka mimi, imma kwa kuilipa au ibra'in au kwa kusamehewa yani, au ghairihi, au kwa namna nyingine sio kwa hiyo. Fal aslu baqa'uhu, asili hapa ni kubakia kwa deni kama hatujapata ushahidi wa kumlipa, kwa sababu deni limethibitika, mkopeshaji kathibitisha na mkopeshwaji kathibitisha. Kwa hivyo tunachotaka kutafuta sasa sio kwamba deni lipo halipo, tunatafuta je, pamelipwa au kasamehewa, wapi uthibitisho wa kulipa deni lile? Qal fa in jaa bibayinatin, kama atakuja na ubainifu wa kulipa au wa kusamehewa itakubaliwa. Wa illa, na kama si hivyo, halafa sahib alhaqi, hapa tatakiwa ale kiapo nani? Mkopeshaji, ya kwamba wallahi naapa kwa Allah mimi hakunilipa huyu bwana, au sikumsamehe, muongo, aliniambia tu ya kwamba nikopeshe, baada ya mwezi nitakulipa, lakini baada ya mwezi akanambia subiri kidogo, baada ya miezi 6 mara baadaye akanambia nishakulipa mimi ninavyokumbuka nishakulipa. Qala wa illa halafa sahibu alhaqi annahu lam yastawfihi, ya kwamba huyo yeye hakulipa deni hilo au hakumsamehe. Wa hukima lahu, na hapo haki itahukumiwa kwa ajili yake, ataambiwa yule aliyedaiwa amlipe deni lake, ukikosekana uthibitisho wako wa kumlipa au kusamehewa. Wakadhalika law iddaa insanu istihqaqan, vile vile kama mwanadamu atadai haki kwamba yeye anastahiki, fi waqfin, katika mali ile kwa wakfu mathalan, au mirathin, au urithi, akasema kwamba mimi mrithi kaniambia nichukue kiasi kadhaa kwenye mali, yani marehemu kabla ya uhai wake ya mauti yake aliagiza, hapo lazima litubainifu kabla ya kugaiwa. Marehemu alisema mtu fulani fulani apewe milioni 20 kabla urithi. Naam, ikiangaliwa milioni 20 haijafika thuluth katika mali, kwa maana hiyo hapo haito nini, haitopinga katika urithi, lakini ataambiwa leta uthibitisho wa maelezo hayo kama aliyetoa, au katika mali yako. Fa alayhi iqamatu albayina, atatakiwa yeye juu yake ni wajibu wake kuleta ubainifu, allati tuthbitu as-sabab alladhi yastahiqu bihi dhalik, ambayo itathibitisha sababu ya yeye kumfanya astahiki jambo hilo. Wa illa lam yathbut lahu shay, na kama si hivyo basi hakuna kitakachothibiti kwake yeye. Wal bayyinatu fil amwali, na vile vile ubainifu katika masala ya mali, wal huquqi, na haki za watu, wa shurutiha, na masharti ya mambo hayo, wa wathaiqiha, na vithibitisho vya mambo hayo vya maelezo yote. Imma shahidan, yani hapa anaeleza tutajuaje sasa uthibitisho, uthibitisho tunaupataje? Imma shahidan, imma walete mashahidi wawili katika masala ya mali na masala ya haki za watu na mengine hayo, au rajulun wa imra'atan, Au shahidi mmoja, shahidani maana yake mashahidi wawili wa kiume, au rajulun, au shahidi mmoja wa kiume, wa imra'atan, na wawili wanawake, mashahidi waletwe. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atan, kama hakuna mwanamme, hauna wanaume wawili, basi ni mwanamume mmoja na wanawake wawili. Hapa katika masala ya haki za mali, kwa sababu ushahidi unatofautiana kuthibitisha kesi ya zina, kuthibitisha kesi zote hizo, kila sehemu ina ushahidi wake. Katika masala ya mali itatosheleza ushahidi wawili, na kuna baadhi ya hali atatosheleza ushahidi mmoja, kama kuingia kwa mwezi wa Ramadhani, anatosheleza shahidi mmoja ya kwamba mwezi umeandama, mwanamume mmoja juzi. Na kuna baadhi ya hali atatosheleza shahidi mmoja hata kama ni mwanamke. Wasatati hadhihi almas'ala insha Allah ta'ala. Qala, akasema au rajulun wa yaminu almudda'i, au sasa kama hamna wanawake wawili, atamleta mwanamume mmoja ambaye ni shahidi mmoja, wa yaminu almudda'i, na kiapo cha mwenye kushtaki. Ataambiwa mathalan, toa ubainifu, shahidi wako mmoja huyu, huyu mmoja andoshe ule kiapo wewe mwenyewe vile vile. Au da'awahu, au miongoni mwa ubainifu ni yale mashtaka yake anayoyatoa ni ubainifu. Wa nukulul mudda'a alayhi anil yamin, na kukataa anayeshtakiwa kula kiapo. Tumesema ya kwamba mashtaka anayeyatoa alete ubainifu, ushahidi. Hana ushahidi, anatakiwa ale kiapo anayeshtakiwa. Kakataa kula kiapo anayeshtakiwa. Sheikh Abdurrahman Ibn Nasir As-Sa'di rahimahullah ta'ala anabainisha ya kwamba akikataa bimujarradi nukul, kwa kule kukataa kwake kula kiapo, anayetolewa mashtaka, haki inakwenda kwa mwenye kushtaki pale pale. Ingawa masala haya yamekhtalifiana wanavyuoni rahimahullah ta'ala ala thalathati aqwal, zimekuja kauli tatu kwa wanavyuoni rahimahullah ta'ala. Alqawl alawwal ni kwamba akikataa kula kiapo anayeshtakiwa, qadhi anatakiwa muadhibu mpaka ale kiapo, kupinga mashtaka, amwadhibu kwa aina yote ya adhabu, imma amfunge ndani, amweke ndani, au hakadha. Mwingine ana hubis, atafungwa ndani hatta halif, mpaka anakula kiapo. Wa baadhum qalu, na wengine wakasema la, hatofungwa, lakini atalazimishwa mwenye kushtaki ale kiapo yeye, na hiyo inaitwa yaminu raddi, yani kiapo kinachorudishwa kwa mwenye kula mashtaka. Ataambiwa kakataa kula kiapo huyu, eh bwana, umekataa kula kiapo. Kwa kuwa umekataa kula kiapo, tunampelekea mwenye kushtaki kiapo hichi, akila kiapo haki anakabidhiwa yeye. Muwafiq, muwafiq. Mtu umekataa kula kiapo amama alqadhi, umekataa kula kiapo mbele ya qadhi. Kwa hivyo wengine akasema kama kauli hii ambayo ameashiria Sheikh, na wengi wao wameipa nguvu kauli hii kwa sababu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema yaminuka, yani bayinatuka au yaminuhu. Lakin alqadhi yanzur, qadhi ataangalia ile hali ilivyo na hali inavyoendelea, akiona kwamba hapa kunahitajika kumlisha kiapo almudda'i, mwenye kuleta mashtaka, fama fi bas, kulingana na hali. Qal, akasema fa in kana almalu biyadi man la yad'ihi li nafsihi, kama mali iko katika mikono ya mtu yule ambaye anasema mali hii si yangu. Mtu mali iko mikononi mwake na amekiri kwamba mali hii si yangu, Kalmultaqit, kama mfano aliyeokota mali mathalan, kaokota mtu simu wa hakadha, anakiri kwamba mali ile si yake. Hapa huyu anakuwa nani ikhwa? Huyu anakuwa ni muddaa alayhi, huyu anashtakiwa. Bimaana akija mtu akidai ya kwamba mali ile ni yake, yule ndiye mwenye kushtaki. Akidai mtu simu ile ni yake, pametangaziwa mtu kasahau chooni simu yake huko, jamani, mwenye simu aliyopoteza aje onane na watu wa msikiti. Akija akaonana na mtu wa msikiti, yule ni mwenye kushtaki, anaoshtaki msikiti. Msikiti umethibitisha mali imeokotwa, yule anashtaki, anasema mali yangu, simu yangu ni fulani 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 fulani. Kwa hivyo hapa shaka akasema fabayinatul mudda'i an yasifahu bisifatihi almu'tabara. Hapa ubainifu wa huyu mshtaki katika sehemu hii atatakiwa aisifu mali ile. Kwa mfano kapoteza kipochi, pengine kipochi kile kina bitaqat alhawiya, yani kuna yani kadi mbalimbali, kadi za benki, kadi za uraia wa hakadha, na yeye akasema jina langu fulani bin fulani bin fulani, na kipochi hicho kina kadi hizo. Hadhihi bayina kafia, huu ni ubainifu, ni kutosheleza. Lakini akisema kwa mfano simu yangu ni fulani fulani na cover rangi fulani, na mkifungua ndani yake kuna kitu fulani, yani atatakiwa atoe sifa kamili za mali ile. Akisema uongo, akiambiwa la, hatujakota simu hiyo, kama umepoteza sawa, lakini hatujakota simu aina hiyo. Sifa ulizozitoa haziendani na mali ambayo tulikuwa nayo sisi tuliokota, na ushahidi ni huu hapa, simu ni hii, lakini sifa ilipotoa katika simu. Wazi? Naam. Qal, akasema rahimahullah ta'ala, falwasfu qaimu maqama ash-shuhudi fi al-amwali. Kwa hivyo hapa zile sifa ndio zitasimama sehemu ya ushahidi katika mali, allati la yad'iha man hiya biyadihi, mali ambayo hadai mtu kwamba hii ni mali yake, hali ya kuwa mali ile kaimiliki mkononi mwake. Wa jami'u ad-da'awa, na mashtaka yote, muhtajatun ila hadha al-asl, haya mashtaka yote yanahitaji msingi huu mkubwa ambao ni qaida hii ambayo ni qaida adhima, na tumetanguliza baadhi ya masala yake mbalimbali na mifano yake mbalimbali hapa. Masala ya mwisho yaliyobakia katika kaida hii ni masala inayosema kwamba ahlul ilm wanasema kwamba qaida inasema albayinatu ala almudda'i, ubainifu unatakiwa utolewe na yule ambaye mwenye kutoa mashtaka, waliyaminu ala man ankara, na kiapo akitoa yule ambaye amepinga. Ahlul ilm wakasema hadhihi qaida laha taalluq bimawdu'i al-usuli, qaida hii inafungamana na maudhui ya usul al-fiqh. Maudhui ya usul al-fiqh inasema hal ala al-munfi, hal ala an-nafi dalil, je, anayepinga jambo anatakiwa atoe dalili? Mimi napinga jambo kwenye masala ya dini, hal ala an-nafi dalil? Qawlan li ahli al-ilm rahimahumullah ta'ala, kauli mbili za wanavyoni. Inda al-jumhur anna ala an-nafi dalilun, ya kwamba anayepinga masala ya kidini ya kisheria alete dalili ya kuyapinga masala hayo. Na al-Imam Daud al-Dhahiri anasema la, si lazima anayepinga atoe dalili, haimwajibiki. Wal haqqu qawlu al-jumhur, na kauli sahihi insha Allah ta'ala, wal aqrab ni kauli jumhur al-ulama, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waqalu lan yadkhula al-jannata illa man kana hudan au nasara. Wamedai ahlul kitab ya kwamba hatoingia peponi isipokuwa Yahudi au Nasara. Hatoingia, wamekataa kuingia kwa peponi mila nyingine isipokuwa mila ya Kiyahudi. Mayahudi wanasema sie ndio tutaingia peponi tu, na Manasara wanasema sie ndio tutakaorithi ufalme wa mbinguni, bi maana sie ndio tutaingia peponi, hatoingia mwingine, wanakataa mwingine kuingia. Allah akawatia dalili, akawaambia Qul hatu burhanakum, sema Muhammad, waambie leteni dalili yenu ya maelezo mnayoyatoa. Isipokuwa katika baadhi ya hali wanavyoni rahimahullah ta'ala wakasema kwamba si lazima katika baadhi ya masala au katika baadhi ya hali anayepinga alete dalili ya masala hayo yamewekwa katika hali ya ada au katika hali ya kilugha. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Qala, akasema wa yuqaribu hadhihi alqa'ida, na qaida hii tuliyomaliza inakurubiana na al-asl alladhi ba'dahu, na qaida ambayo inakuja mbele au msingi unaokuja baada yake, wa huwa hadha, nao ni qaida hii ambayo alhadiyata ashara, alqaidatu alhadiyatu ashara au alqaidatu alhadiyata ashara, qaida ya 11, al-aslu baqa'u ma kana ala ma kan wal yaqinu la yazulu bishak. Ikhwat alislam, qaida hii ni qaida kubwa mno ambayo ni qaida 11, anasema al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, asili ni kubakia kila kitu kama kilivyo. Hii ndio asli, kitu kilivyo ndiyo yaqini hiyo. Waliyaqinu, na hiyo yaqini la yazulu bishaki, haitoondoshwa wala haitoondoka kwa shaka. Hadhihi hiya alqaida, hii ndio qaida. Asli ni kubakia kitu kama kilivyo. Kama Allah kaamrisha jambo, swala ni wajibu, inabakia kwamba swala ni wajibu mpaka ije dalili nyingine yenye kuondoa swala katika wajibu wake. Wahakadha, kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala akisema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, bimaana hili ni tamko la walioamini wote, haitoki kitu. Bimaana hii ni lafdhul umum, tamko hili litabakia katika ujumla wake ya kwamba wanatakiwa wote walioamini wasikilize. Kutiba alaikumus siyam, nifaradhishwa kufunga, wa hakadha, bimaana hapo wote watatakiwa waingie. Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, asli ni kubakia kila kitu katika hali ilivyo, isipokuwa kama kutakuja maandiko mengine yenye kubadilisha. Hadhihi qaida adhima, hii ni kaida kubwa sana, na wanavyuoni rahimahumullahu ta'ala wanaita kaida hii min qawaid al-khams al-kubra, ni katika kaida kubwa tano zile. Khamsun muqarraratun qawaid madhhabi lishafi'i fakun bihinna khabira, dararun yuzalu 'adatun qad hukimat, wa kadha al-mashaqqatu tajlibu at-taysira, والشك لا ترفع به متيقنا. Ndio hapo hadithi shahada, والشك لا ترفع به متيقنا أو متيقنا، والقصد أخرس إن أردت أجورا. قاعدة tano hizo ambazo ni qaida kubwa. Khamsun muqarrara qawaid madhhabi lishafi'i. Na wana pia nasema la, hizi si qaida za Shafi'ia peke yao, kwa sababu aliyetunga shairi hii ni Shafi'i al-madhhab, kwa hivyo yeye akainasibisha na madhhabi yake lishafi'i, fakun bihinna khabira. Lakini al-asl qaida hizi kubwa zinafanya kazi kwa madhhabu yote ya ikhwan al-Islam, hatta la yadhunna ikhwanuna ash-shafi'iyyun, wasije kadhania ndugu zetu ambao wanafuata madhhabi ya Kishafi'i ya kwamba kaida hii ni yao au kaida hizi ni zao peke yao. Dararun yuzal, madhara yanatakiwa yaondolewe. Wa'adatun qad hukimat, al-urf wal-'ada yurja'u ilayhi. Dararun yuzalu wa'adatun qad hukimat.
Wakadha almashaqqatu tajlibu at-taysira, ishapita dhunnu sahih. Naam. Washakku la tarfi bihi mutayaqinan, hii tulikuwa nayo leo, au mutayaqana. Na shaka, usitumie shaka kuondoa jambo ambalo lina uyaqini wake, na ndani yake insha Allah taala itakuja mifano mingi sana biidhnillah tabaraka wa taala baada ya kueleza vipengele. Kwa hivyo hii ni kaida miongoni mwa kaida kubwa kubwa ambazo wamezitaja wanavyuoni rahimahullah taala. Tayib, vipengele vya ufunguzi wa kaida hii ambavyo takriban tuna vipengele kama vitano, ambacho hicho kilichotangulia ni cha kwanza, ya kwamba hii ni miongoni mwa kaida tano ambazo ni kubwa. Lakini katika kipengele chengine au kipengele cha pili cha ufunguzi wa kaida hii anasema al-Imam Az-Zuhaili rahimahullah ta'ala katika al-Qawaid al-Fiqhiyya alipokuwa akimnakili al-Imam Ibn Najjar al-Fattuhi rahimahullah ta'ala akisema au akielezea kuhusiana na masala ya kaida hii, na hii ndio kuonesha kwamba kaida hii inafanya kazi katika madhehebu yote, kwa sababu al-Imam Ibn Najjar al-Fattuhi Hanbali al-madhhab, ni madhhab ya Kihambali. Qala fiha, amesema ndani yake, wala takhtassu hadhihi alqaida bilfiqhi, wala qaida hii haihusiani na fiqhi peke yake, bali al-aslu fi kulli hadithin alimahu hatta yatahaqqaqa, bali asli kwamba kaida hii itaingia katika kila msingi, kila jambo, kila jambo kaida hii inaingia, haingii katika masala ya fiqhi peke yake. Qal, akaendelea kusema kama taqulu mathalan, kama mfano unaposema al-aslu intifau al-ahkami 'an al-mukallafin hatta ya'tiya ma yadullu ala khilafi dhalik. Asli ni kwamba hakuna jambo ambalo linamhusu mukallaf mpaka ije dalili nyingine yenye kubadilisha maelezo hayo. Wal aslu bil alfadhi annaha bil haqiqa, asli ya maneno yatachukuliwa katika uhalisia wake, asli ya maneno katika uhakika, mpaka ije dalili yenye kuonesha kwamba maneno haya hayakusudiwi hivi. Sahihi ikhwa, tukisema Arrahman ala al-arshi istawa, haqiqatu al-kalam anna Allah ala al-arshi istawa, hadhihi hiya haqiqatu al-kalam. Wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Tukisema ya kwamba watu watamuona Mola wao kwa mujibu wa hadithi ambazo zinaeleza hivyo au aya zenye kueleza hivyo, kwamba aya hizi na hadithi hizi zitachukuliwa katika uhakika wake mpaka zije dalili nyingine kuondosha maelezo haya. Al-aslu baqa'u ma kana ala ma. Al-Imam Ibn an-Najjar al-Fattuhi akaendelea kusema vile vile, wa fil awamiri annaha lilwujub, na vile vile asli ya amri zote zitabebwa katika uwajibu, walinawahi annaha litahrim, na makatazo yote yatabebwa katika uharamu, kama Mtume akisema la yashrab ahadukum qaima, asinywe mmoja wenu hali ya kuwa amesimama. Qala an-Nawawi an-nahyu litanzih. Al-Imam an-Nawawi anasema ya kwamba katazo hapa ya kwamba watu wasinywe kwa kusimama, anasema katazo hili ni katazo si la uharamu. Katazo hili ni kwa ajili ya kumwadabisha mtu, kwa maana inachukizwa tu kunywa kwa kusimama, lakini sio zuri. Kwa nini? Al-Imam an-Nawawi akatoa hoja nyingine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika msafara, baadhi ya masahaba wake radhiyallahu anhum aljamii walikuwa wanakula na wengine wakawa wanakunywa hali ya kuwa wanatembea. Fadalla hadha ala adami tahrimi hadha al-lafz. Qal, akasema al-Imam Ibn Najjar al-Fattuhi, wal aslu baqa'u al-umum hatta yatahaqqaqa wurud al-makhsus, na asli ni kwamba inabakia tamko katika ujumla wake mpaka ije dalili ya kwamba hii imekusudia mahususi watu fulani. Wal aslu baqa'u hukm an-nass hatta yarida an-nasikh, na asli ni kwamba inatakiwa ibakie hukumu ya dalili mpaka tujue ya kwamba dalili hii imefutwa. Je, dalili hii imefutwa? Mtume sallallahu anasema tawaddau bilahmi ash-shah, mutie udhu kwa kula nyama ya mbuzi.
La ma'dhira, la tatawaddau bilahmi shah wa tawaddau biakli lahmi al-ibli, msitie udhu wa kula nyama ya mbuzi, lakini tieni udhu wa kula nyama ya ngamia. Hal hadha mansukh? Je, hadithi hii imefutwa? Al-aslu baqa'uhu, asli itabakia kwamba wanakula mbuzi mpaka ile nyingine dalili sahihun. Kwa hivyo haya ni maelezo ya Imam Ibn an-Najjar al-Fattuhi al-Hanbali kuhusiana na kaida hii ambayo ni maelezo muhimu, na anaitaka faida arudi katika kitabu chake Al-Qawaid al-Fiqhiyya lizuhaili mjallid wa kwanza. Maadhira, haya maneno kaya nakila al-Imam az-Zuhaili katika kitabu Al-Qawaid al-Fiqhiyya mjallid wa kwanza ukurasa wa 103. Hicho kilikuwa kipengele cha pili ya kaida. Ama kipengele cha tatu cha kaida kinasema ya kwamba tayib, katika kaida ikhwat alislam tuna mambo mawili, tuna al-yaqin wa tuna ash-shak. Ya Sheikh Uthman, tuna al-yaqin wa ash-shak, tuna yaqini na shaka. Ma huwa al-yaqin? Nini yaqini? Makusudio ya yaqini ni huwa al-ilmu al-mustaqirru, ni ile ilmu ambayo imetulizana, alladhi la taradduda fihi au ma'ahu, ilmu ambayo haina kujirudirudi. Una yaqini, hakuna anayejirudi ya kwamba hapa yupo msikitini. Hakuna anayesema hii nyumba au kanisa au uwanja wa mpira, hakuna anayeshaka na Mungu ni msikiti yaqinan, wala hakuna mwenye shaka ya kwamba hii ni chupa ya maji. Ilmun yaqin, hii ndio yaqini. Jambo la pili tuna ashaku. Ashaku ikhwat alislam huwa taraddudu, ni kule kujirudirudi mtu, ala husuli shay'i, juu ya kutokezea kitu, au adami husuli, au kitu hicho kutokezea. Anajiuliza hichi kitu kimetokezea au hakikutokezea. Ashaku ala huwa at-taraddudu fi husuli shay'i au adami husulihi ala sawa, hana hakika kwamba jambo limetokea halikutokezea. Mimi nimetokwa na udhu, sikutoka, nimehuduthi, sikuhuduthi, hakadha. Tayib, hapa ikhwan alislam kuna tofauti baina ya kauli ya wanavyuoni wa fiqh na kauli ya wanavyuoni wa usulul fiqh. Hii au maelezo haya tuliyoyatoa ni maelezo ya wanavyuoni wa fiqh, kwa sababu wanavyuoni wa usulul fiqh wana maelezo mengine, na kitabu ni Alqawaid al-Usul al-Jami'a, al-Qawaid al-Fiqhiyya, ni kaida za fiqh, sio kawaid al-usuliyya. Kwa hivyo tunatembea na mlolongo wa wanavyuoni wa fiqh, hatutembei na wanavyuoni wa usulul fiqh, kwa sababu wanavyuoni wa usulul fiqh shaka kwa wao kitu kingine, wanasema shakku huwa alwahmu, ahlul usul, wanavyuoni wa usuli hao. Hicho kilikuwa ni kipengele cha tatu cha kaida. Ama kipengele cha nne, masharti ya kaida hii ili ifanye kazi kaida hii. Wanavyuoni wametaja masharti. Sharti la kwanza wanasema ya kwamba ile hali ambayo itakayotokezea ili kaida hii ifanye kazi, tunasema yaqini itabakia, haitaondozwa kwa shaka, na kila jambo litabakia katika asili yake. Hali hiyo sio kila hali itaifanya kazi hiyo ya kwa kila jambo litabakia katika asili yake. Bilkayf, katika hali gani? Wakasema wanavyuoni kwamba ile hali ambayo itafanyiwa kazi hiyo isiwe imeambatana na hukumu ya kisheria. Sharti la kwanza, hali hiyo isiwe imeambatana na hukumu ya kisheria. Kwa mfano kama alivyosema al-aslu fil maitati at-tahrimu, asili ya mizoga ni haramu. Kuku kafa mwenyewe mzoga haliwi, ng'ombe, mbuzi na wengine katika wanyama. Lakini mizoga ya maiti wa pwani ya baharini halal, alaysa kadhalik? Aina dalil? Wa indana hadith ya Abdullah, anta qulta hakadha halal, naam, aina dalil?
Naam, ahsant, jazakallahu khairan. Albahru tahuru ma'uhu walhillu maitatuhu, bahari maji yake ni masafi na maiti zake ni halali. Sio wale waliozama baharini ndio wanaruhusiwa kuliwa, la. Samaki, pweza, kono kono, sijui koana, chaza, wahakadha, katika vyakula vyote illa inda alhanafia, isipokuwa madhhabi ya Hanafia wakatoa baadhi ya wanyama ambao wanaweza kuua kule baharini. Lakini inda jumhur ahli alilmi ya kwamba wanafaa kuliwa wote katika hawa maiti. Umekuta mzogo umekuja ufukweni, samaki wamekufa, naam yukal. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum walisayara. Qala Ibn Abbas saydul bahri ma ukhidha hayyan wa ta'amuhu ma ukhidha mayita. Ibn Abbas anasema saydul bahri kile kilichovuliwa kihai, wa ta'amuhu ni kile kilichovuliwa hali ya kuwa kimekufa. Kwa hivyo hiyo ni sharti ya kwanza, ya kwamba ile jambo lisiwe linafungamana na hukumu sheria. Asije akatokea mtu ya kwamba la, mnakula maiti hali ya kuwa Mola wenu halalisha maiti. La, labda watu wawe ni ada yao. Kama mfano katika baadhi ya kama Komoro wanaogelea mapweza baharini, mapweza yamekuja juu na kufa, hayaliwi. Au miji ya madhhabu Hanafi hawali pweza kabisa. Unaweza kwenda kuchukua pweza hata tani 10, la yakulunahu, hawali, bali hapatikani pweza kabisa hata katika supermarket katika miji inafuata madhhabi ya Imam Abu Hanifa, kwa sababu madhhabi yao mnyama kama yule kwa kuwa anaweza kujeruhi hawezi kuliwa. Na haya masala mengine yana uwanja wake katika masala ya fiqh. Tayib, sharti la pili wanasema wanavyuoni ya kwamba hali hiyo isipingane na hali yenye nguvu zaidi. Hiyo hali hiyo ya kubakisha asli katika hali yake isipingane na hali yenye nguvu zaidi au hali mfano wake, isipingane na hali yenye nguvu zaidi au hali mfano wake. Kwa mfano, ikhwan alislam, tumekuta ndoo ile imeingia kinyesi, hatujui kinyesi kile ni cha kunguru au cha njiwa. Alulama yufarriqun, wanaviona tofautisha baina rawthati maakuli lahm wa ghair maakuli lahm, kinyesi cha anayeliwa nyama yake na asiyeliwa nyama yake. Ambaye analiwa nyama yake yakuluna biadami najasatihi, na ambaye hailiwi nyama yake wanasema binajasatihi, kwamba hiyo ni najis. Kwa hivyo bihadha itahukumiwa kinyesi cha kunguru ni kwamba najis. Ana la aqulu hadha ala itlaq, sisemi kauli hii kwamba ndiyo sahihi inda ahli ilmi, lakini tuchukule katika masala hiyo. Tumeikuta ndoo ina kinyesi, hatujui kinyesi kile ni cha nani, imma cha kunguru au cha kuku, mmoja wapo, au cha njiwa, katia kinyesi kwenye maji yale. Je, madha nafal? Hatuwezi tukaja na kaida hapa tukasema akaja mtu, manake kuna watu wanaitwa shibhul faqih, hao wenye fiqh nusu, hazijakamilika fiqh. Anasema al-aslu baqa'u ma kana ala makana, asli kinabakia kila kitu katika sehemu yake. Wal aslu fi fadalati najasa, asli ya vyoo vyote ni najisi mpaka tukijua hicho hili ni kwamba la, hadha shibhu al-fiqh ya ikhwa. Al-aslu taharatu al-ma, asli ni usafi wa maji, bihadithi nabi sallallahu alayhi wasallam qala al-ma'u tahurun la yunajjisuhu shay, maji ni masafi hayatiliwi najasi na kitu chochote. Hadha qaulu nabi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo maji haya yatafanya nini? Kwa yatatawadhiwa. Hayo ni masala ikiwa hatujui choo kile. Kama tunajua choo kile, kwa mfano pale Nani maji, ndoo ya maji ile imeingia kinyesi cha mbwa mathalan. Hayo masala mengine, yani tunakubaliana sote Waislamu madhhabu yote ya kwamba kinyesi cha mbwa ni najisi. Kati ya kinyesi katika ndoo, madha nafal bihadhihi almiyah, tufanye nini kwa maji haya? Natawadda bihi, ana bimadhhabi atawadda bihi, kwa madhhabi yangu atawadda, kwa sababu Mtume anasema alma'u tahuru la yunajjisuhu shay, maji ni masafi hayatohariki, yani hayanajisiki na chochote, isipokuwa kwa makubaliano ya wanavyoni, illa fi ma ghalaba ala rihihi au ta'amihi au launihi, isipokuwa kama itabadilika rangi yake au harufu yake au ladha yake. Kwa hivyo kile kinyesi kama kitabadilisha rangi au harufu au ladha ya maji yale, tutasema naam, haya maji hayafai. Lakini kama hakijabadilisha, tutakitoa kinyesi na tutatawadha, labda tutaacha kutawadha na kutumia kwa sababu ya kuhofia maradhi. Lakini katika haramu na kusihi ibada inasihi. Sahihi ikhwan? Tayeb. Na hiyo ni kauli ya Imam Malik ambayo tumeitaja. Ama wengine katika ulama la yaquluna la illa idha kana qullatayn. Al-Imam Shafi'i anasema isipokuwa kama itakuwa maji hayo ni kulia mbili, kullatayn. Na katika kullatayn wamekhtalifiana wanavyuoni rahimahullah ta'ala. Haya ni masala marefu katika abwab al-fiqh. Qal, akasema. Kwa hivyo hicho ni kipengele ambacho tumekitaja, ni kipengele cha nne takriban. Ama kipengele cha tano, maadhira, hicho kile kipengele cha tatu. Ama kipengele cha nne, ziko wapi dalili za kaida hii? Dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, dhanna haimuongozi mtu katika haki yote. Wa adhana al-isha bi'idhnillahi tabaraka wa ta'ala. Qala ash-shaykh rahimahullah ta'ala, al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana wal-yaqinu la yazulu bish-shakk. Qaida hii ina dalili nyingi mno, na miongoni mwa dalili zake ni kauli yake Allah aliposema, fa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Na vile vile hadithi ambayo mtunzi kaitaja hapa kama tutakavyoiona insha Allah taala, na vile vile kauli ya Mtume sasa vile vile aliposema, idha kana ahadukum fil masjidi fawajada baina iliyatayhi riha, fawajada baina iliyatayhi shay'an fala yakhrujanna min al-masjid, yani fawajada fi iliyatayhi rihan fala yakhrujanna min al-masjid, au kama jaa fi riwaya, mtu kakaa msikitini ana udhu wake, akahisi upepo umepita, ana udhu wake, akahisi kwamba upepo ule umepita, huyu asli yake ana udhu wake, hatojihukumu katika shaka kwamba je, mimi nimetokwa na udhu au sikutokwa. Bimaana mtu atakachohisi chochote, ratuba, maji maji, au akahisi vibofu vibofu sehemu za siri wa hakadha, atabakia katika udhu wake mpaka asikie sauti ya kuhuduthi, huwa fusaa, kutokwa na upepo kabisa, ya kwamba yeye ametokwa na udhu au awe amesikia harufu ya kile kilichotoka. Na wanavyuoni wamekubaliana kuhusiana na kaida hii, na kama ilivyoeleza al-Imam Suyuti rahimahullah ta'ala katika Ashbah wal Nadhair kurasa wa 73 74 ya kwamba kaida hii fiqhi, robo tatu za fiqhi zinaingia ndani ya kaida hii. Qala al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana wal yaqinu la yazulu bishakki. Hadha aslun kabirun yadullu alayhi qawluhu sallallahu alayhi wasallam. Kaida hii ni msingi mkubwa sana na inatolewa dalili na inajulishwa kwa hadithi ya Mtume fil hadithi sahih, ambayo ni katika hadithi sahih, hina shaka ilayhi ar-rajul, alipokwenda wakati ule alipokwenda mtu kumshtakia, yajidu shay'a wa huwa fi salah, anapata kitu katika sala, anahisi kwamba kama kuna kitu kinamtoka. Au wengine akasema la, walikwenda masahaba wengine akashtaki, Ya kwamba mwenzetu anahisi kama kana kwamba kina kitu kinamtoka. Qala, Mtume akasema, la yansarif hatta yasmaa sautan au yajid riha, asitoke mtu katika swala wala senda katika udhu tena kwa shaka, kwa kuhisi chochote kile, mpaka asikie hasa sauti ya kuhuduthi kutoka na upepo, au asikie harufu hasa ya kwamba yeye pale amehuduthi. Ama vitu vingine ambavyo anavyohisi, fahadhihi imma min waswasi shaitan, imma huu ni katika waswasi shaitan, au mimma yani mimma ta'ummu bihi albalwa, ni katika yale ambayo ni vigumu kuepuka, ambayo huwezi kuepuka mambo hayo. Kwa hivyo unatakiwa yani Allah anakuwa amesamehe mambo hayo. Na kaida hii wanasema wanavyuoni vile vile, yani tadfa alwaswas an almuslimin, yani tadfa almuslimin alwaswas, inayolinda Uislamu kutokana na waswasi shaitani, kwamba mtu anahisi kama katia udhu au hajatia vizuri wa hakadha. Hadha yani kaida hii inakuja kuondosha masala yote haya, ay hatta yatayaqana annahu ahdatha, mpaka yakinisha kwamba yeye amehuduthi. Qala, akasema famata tayaqana amran min al-umur, basi atakapotia yakini moja katika mambo hayo, au istashaba aslan min al-usul, au amejibakisha jambo katika asli yake, kwamba yeye asli yake na udhu, asli na udhu, fal aslu baqa'u dhalika al-amr mutayaqqanan, asili ni kubakia jambo hilo hali ya kuwa katika hali ya yaqini. Wal aslu baqa'u ma kana ala ma kan, na asli ya kwamba kila kitu kitabakia katika hali iliyokuwa. Fala yuntaqalu an dhalika al-asl, basi haitoondoka katika asli hiyo, bimujarradi shakki, kwa mtu kutia shaka tu, hatta yutayaqana zawaluhu, mpaka watu watie yakini ya kwamba naam, ahakikishe mtu ya kwamba mimi nimetokwa na udhu. Hakadha fayadkhulu fi hadha ba'd masail al-asl alladhi qabla hadha. Katika kaida hii yanaingia baadhi ya masala ambayo yamepita nyuma, na anakusudia wahiya albayyinatu ala almuddai, yanaingia hapa. Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, asli kama kila kitu kinabakia katika sehemu yake. Hii ni simu ya fulani, simu ya fulani, mpaka tuthibitishe kwamba simu ya mtu mwingine. Hatuwezi tukaondoka katika msingi huo. Tayib, qal, akasema wayadkhulu fihi anna man tayaqqana at-tahara, na inaingia ndani yake kwamba yule ambaye atakayehakikisha tahara ya jambo, wa shakka, kisha baadaye akapata shaka, hal hasala lahu mujibu at-tahara, je, ameyapata yale ambayo yanawajibisha tahara? Yani katokwa na udhu, hakutokwa na udhu, kaingia katika daldala mtu mathalan, anakuja feni mathalan, sema la ustaz, nimeingia katika daldala. Hasa wale wanawake katika daldala mle tulikuwa tunagusana gusana kidogo, ngozi yake imenigusa mwanamke mimi, hal alayya an usalli bihadha, yani hal li an usalli hakadha, inajuzu mimi nisali kama hivi? Naqul lahu na'am, inafaa, la bas, kwa sababu aslan ngozi ya mwanamke haitoi udhu ala sahih min aqwali ahli ilm. Qal, kwa hivyo akasema kwamba ikiwa mtu kitachukuliwa yaqini, una yaqini ya tahara, mimi na udhu wangu, ukitia shaka ya kutoka udhu, endelea na udhu. Sahih, naam. Fal asl wala shaka haibatilishi kitu, shaka haitobatilisha kitu. Yani kwa mfano mtu katia udhu ikamjia shaka katika nafsi yake, akasema mimi udhu shantoka sasa hivi, acha nikatie tena udhu. Akafika mlangoni pale akasema haukuntoka, lakini si nilikuwa nisema ushantoka. Kule kusema kwako ushakutoka udhu hakubatilishi udhu. Kama ulikuwa ushatia yakini kwamba mie udhu shantoka tena nikatie tena, lakini ikikubainikia kabla ya kutia udhu ya kwamba la, haujanitoka, inaruhusiwa pale pale kurudi na kuendelea kuswali. Yajuz, inajuzu.
Qala, akasema fal aslu baqa'u taharatihi, asli ni kubakia utohara wake. Kama anna man tayaqana alhadatha, kama atakayehakikisha kuhuduthi, ana hakika ya kwamba mimi nina hadath. Hadath maana yake kutokuwa na tohara, kinyume ya tohara. Wa shakka hal tatahhartu am la, akatia shaka, je, mimi nilitoharisha sikutoharisha? Al-aslu kwamba yeye hana udhu, alikuwa na hakika kwamba yeye hana udhu, kwa hiyo katia shaka, je, alitia udhu hana udhu? Kwa hivyo hapo anatakiwa tie udhu. Ulama wanasema fahuwa ala hadathihi, kwa hivyo yeye atabakia katika hadathi yake. Wakadhalika taharatu aslu kulli shay, na vile vile kaida hii na hukumu ya kwamba tahara ni asli ya kila kitu. Famata shakka shakku fi taharati ma'in, kwa hivyo yeyote yule mwenye kutia shaka katika utohara wa maji, maji haya tohara haya, yani usafi, au thawbin, au katia shaka juu ya nguo hii ni safi, au buq'atin, au katika sehemu ya ardhi ya kusalia. Buqa maana yake sehemu ya kufanya ibada katika ardhi, au aniyatin, au katia shaka katika chombo, au ghairiha, au vitu vingine. Bana ala al-asl, atajengea asli. Msingi ni kwamba kila kitu ni kisafi. Hiyo shaka yake anatakiwa lazima iache, aijenge msingi wake ambao ni asli ya tahara na usafi. Wa huwa tahara, na asli tahara. Wa min dhalika, na vile vile miongoni mwa mambo hayo, lau asabahu ma'un min mizabin, kama yatampata yeye maji kutokana na mizab. Mizab ni yale maji ambayo yani mizab ni michuruziko yanayochukua maji kutoka varanda kuleta chini, inaitwa mizab. Hii michuruziko ambayo inachukua maji kutoka varanda kuleta chini inaitwa mizab. Au ghairihi, au mfano wake, au watia ratubatan, au amekanyaga mchanga wenye maji maji au matope, la yadri anha, hajui matope hayo. Fal aslu tahara, asili ni kwamba vitu vyote hivyo ni visafi. Hataambiwa kwamba ahukumu katika unajisi wa vitu hivyo, na asili itabakia mpaka itakapothibitika yani unajisi wa hivyo hivyo au vitu hivyo. Walaallana naktafi bihadha alqadr, nuwasil fi ad-dars alqadim. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa barakallahu fikum. Na labda tunaweza tukayasoma baadhi yake kama tutapata nafasi au yote, na kuyajibu baadhi biidhnillah tabaraka wa taala. Miongoni mwa masala haya anasema nukta ya 7 katika kipengele cha 7, wakati mtunzi akifafanua dalili za kubaligh. Je, kwa upande wa watoto wa kike kipi kinachopewa kipaumbele kuwa huyu sasa amebaligh, hususan ukizingatia katika zama zetu wakati mwingine watoto wanawezekana wakawa kuna baadhi ya vitu au kuna baadhi ya dalili za kubali zikapotea. Yani nahnu adhunnu qad sabaqa an dhakarna, ya kwamba sisi tulitangulia kutaja ya kwamba tutahukumu ala dhawahiri al-umur, wazi wa mambo, na dalili za kubaligha ambazo zimetajwa kule, imma alhaid, yani alhaid, ima kuteremka kwa damu ya hedhi, au huenda ikachelewa wakati mwingine, au kuweza kubeba ujauzito vile vile. Yani jambo hilo vile vile linaweza likachelewa kwa mujibu wa baadhi ya miji. Inawezekana mtoto katika mji mwingine umri fulani anaweza kubeba ujauzito. Wala kulli hal, hakuna dalili inayopewa kipaumbele. Ikipatikana moja ya dalili hizo, basi naam, mwanamke huyo amebaligh. Wala kulli hal, na wanavyuoni rahimahullah ta'ala wameweka umri vile vile ya kwamba atakapofika umri wa miaka 15, hata kama haikuonekana dalili yoyote, fahadhihi baligha, huyo anakuwa amebaligh. Wallahu a'lam. Naam, anasema katika kipengele aliposema ama tabarruat, ulizungumzia swala la Kutosihi kufanya biashara na mtu mjinga, yani mjinga aliyekusudiwa pale ghair rashid, yani kwa sababu mjinga ikhwan alislam kwa lugha yetu sisi tuliyokuwa nayo Kiswahili kinakuwa ni kidogo wakati mwingine. Tunaweza tukatafsiri mtu mjinga, lakini Waarabu wanatofautisha baina ya jahil na baina ya safih na baina ya ghair rashid, ghair rashid. Yani safih ni mjinga, lakini mjinga huyu maana yake kwa lugha nyingine anaweza kaitwa mpumbavu, yani ni mjinga ambaye kama mpumbavu, safih. Jahil ni mjinga ambaye hajajua mambo, lakini si mpumbavu. Inawezekana kwa jambo hujalijua wewe, lakini si mpumbavu. Si kwa sababu ya kutokulijua kwako haisababishi wewe kuwa mpumbavu. Kwa hivyo hapa ilichokusudiwa ni kwamba yule ambaye hawezi kufanya, yani amepoteza miongoni mwa sifa za kuweza kusimamia ile hali, ima kwa sababu ya udogo wake, mali itapotea, hawezi kuitunza vizuri, au hawezi kufanya muamala ule wa biashara ile, au pengine ni mgonjwa wa akili, hawezi kusimamia masala yale ya mali, yani hana ile ahliyatu arrushdi, yani vile vitu vyenye kukamilisha ule usanifu wa mtu kuwa na ufahamu timamu na kupeleka mambo timamu. Haukusudiwi ujinga wa taaluma ya biashara fulani, la, unakusudiwa yani ujinga, yani ule ambao mtu utampotezea moja katika sehemu zake za kusimamia mambo. Anasema nukta ya 8, imetokea mtoto mmoja katika familia amesilimu, naam, akachukua yani na yeye asili yake alikuwa si Muislamu, baba yake akafariki, akaichukua mali ile akaenda akaitumia katika baadhi ya mambo ya manufaa ya umma. Hadha la ba'sa bihi, hadha la'allahu khair, kwa sababu pengine mali ile ingeachwa kwa wasio kwa Waislamu wangeirudisha kama ni fai, ikawa wakaitumia katika mambo ambayo sio kwa Waislamu, wakaboresha baadhi ya ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala hazipendi kwa sababu wasio Waislamu. Lakini yeye akaichukua mali ile akaenda akatumia katika baadhi ya masala kama vile vile kuwasaidia mayatima na kuwapa wanyonge wasiojiweza na kujenga barabara na mambo mengine kama hayo, fala ba'sa bihi insha Allah ta'ala. Anasema katika nukta ya 9, katika nukta hii wakati unafafanua kuwanyima masakini, yani kuwapa maskini msaada, yani ukazungumzia kama utamkuta mtu maskini njiani anaomba na ukamgaia na ukamsaidia. Swala iwe je, kwa hawa tunaowaona majiani kila siku? Yani Uislamu umezungumza dalili kiujumla ya kwamba mtu ana dhiki msaidie. Kuna dalili ambazo kaelekezewa anatakiwa kusaidiwa, na kuna dalili ambazo kaelekezewa anatakiwa kusaidia. Wewe wajibu wako ni kusaidia mwenye dhiki yoyote, wataka msaidie. Lakini yule ambaye anaomba kila siku pia kuna dalili zake ambazo kaekewa, ambazo zimekuja katika hadithi sahiha, miongoni mwa hadithi Anas ibn Malik, lam akun mukhtian fi sahih au sahih al-Bukhari, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule ambaye anaomba kila siku au anakithirisha kuomba, bi maana riwaya, atafufuliwa siku ya kiyama hali ya kuwa ana ongezeko la kipande cha nyama katika uso wake, kwa maana hakutosheka na kigawanyo cha riziki aliyogaiwa. Atafufuliwa hali ya kuwa ana ongezeko la kipande cha nyama, anaongezewa nyama katika uso wake, kwa sababu hakutosheka na kiwango ambacho Allah kamgea cha riziki. Kwa hivyo hizi ni aya au hadithi zenye kuonyesha kwamba mtu anatakiwa vile vile asiombe yani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu ambao waliokuwa hawaombi, lilfuqara'i alladhina uhsiru fil ardi, lilfuqara'i, yani fi al-Baqara, fi awakhir sura al-Baqara, yahsabuhum al-jahilu aghniyaa min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hawa hawaombi, yani la yasaluna an-nas, kutokana na hali zao wanaridhika na wanavumilia na wanafanya subra. Wewe Muislamu mwenye uwezo ni wajibu wako kuwasaidia, lakini wao ni wajibu wao kujizuia na kuridhika na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala Kawagaia katika kiwango. Akasema ya kwamba tulizungumzia masala ya kuwafanyia wema wadudu wote yani. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema irhamu man fi al-ardi yarhamukum man fi as-sama, warihimuni walikuwa ardhini, atakurihimuni walikuwa angani. Lazima kuja riwaya nyingi wenye kuwafanyia wema watu na wadudu na wengineo. Je, hawa sisimizi ambao wakati mwingine wanaweza kaingia katika chakula wa hakadha na wakaleta madhara. Ala kulli hal, ikiwa ataleta madhara, na kaida imetangulia inasema kaida la wajiba ma'a dharura wala muharrama ma'a al-ajiz, hakuna uharamu ikiwa hakuna budi, hakuna haramu. Wala wajiba ma'a dharura, na hakuna wajibu ikiwa mtu atapata dharura. Kwa hivyo kama sisimizi watakuleta madhara, fala ba'sa itlafahum wa qatlahum, hakuna tatizo kuwaua na kuondosha katika hali ambayo usilete madhara. Naam. Na masala ambayo kayabakisha insha Allah taala tunaweza tukaja tukayamalizia katika darasa inayokuja mbele biidhnillah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fina wa fikum.